Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
E bwana mwana HAS_BILLION, yangu imani ni kwamba umzima wa afya na umeamka vizuri, maisha na ratiba zako zingine zinaendelea kama kawaida. Live magazetini, naomba nikukaribishe tutazame habari kubwa zaidi ambazo zimepewa vipaumbele kwenye kurasa hizi za magazeti ambayo nimeyapata asubuhi hii ya leo, ikiwa ni mnamo tarehe 11 mwezi wa 6 2020. Of course, tuanze na gazeti la Majira. Wabunge 69 Chadema kuhojiwa TAKUKURU. Wabunge 69 Chadema kuhojiwa TAKUKURU. Kuna habari picha ambayo inamuonesha mwenyekiti wa chama cha CCM Mheshimiwa John Pombe Magufuli akiwa na mawaziri, kama ambavyo pia mwana HAS_BILLION unaweza kuwa unaiona hii picha hapa, wakiwa wako kwenye kikao ambacho walikuwa wamekiandaa. Kilimo cha bangi ruksa kwa ajili ya kisayansi. Then Nyalandu atajwa uraisi Chadema. CCM ni moja kati ya vyama ambavyo vinaonekana kwenye ukurasa mbele ya gazeti la Majira vikipewa habari yake. Lakini kafu yageukia ama yageuzia kibao ACT Wazalendo ni habari pia ambayo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira, gazeti ambalo mimi nimelipokea asubuhi hii ya leo. Vile vile ninalo gazeti la Habari Leo ambapo naambiwa bajeti 5 ya JPM kusomwa leo, lakini kivumbi kamati kuu ya CCM kama nilivyokuambia siku ya jana pia walipata airtime ya kuweza kukutana. Bunge lapitisha mswada wa kinga kwa kiongozi ama viongozi wakuu. Magufuli na wenzake wamlilia Nkurunziza. Ni habari ambayo imejitokeza kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. By the way, kwa wale ambao hawafahamu tu ni kwamba rais aliyekuwa rais mstaafu ambaye alikuwa ametoka kumaliza madaraka ama muhula wake nchini Rwanda ameyapoteza, nchini Burundi amepoteza maisha yake. Gazeti la Nipashe wanakuambia Maalim Seif aibua mambo 10 uchaguzi mkuu mnamo Oktoba. Lakini macho masikio bungeni, bajeti ya mwaka 2020 leo ikiwa tunaelekea bajeti ya 2020 na 2021. Yanga yasema Molinga ni moja kati ya habari kubwa zaidi, wanakuambia kimenuka, mambo yanakuja muda sio mrefu. Lakini shambulio la Mbowe la viibua vyama. Yes, ni wameandika hivyo, ni habari ambayo haisomeki vizuri hapa, lakini nimeisogeza kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Watoto wawili walivyouawa kwa kuchalangwa mapanga. Da, habari mbaya eh? Watoto wawili walivyouawa kwa kuchalangwa mapanga. Wameandika hivyo kwenye gazeti la Nipashe. Ninalo gazeti la Mtanzania, hatima ya viongozi Chadema mikononi mwa TAKUKURU, CCM ratiba uteuzi wa ndani itolewe soon. Namuona mtu mzito sana hapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yes, na Kassim Majaliwa. Nikiangalia haraka haraka, lakini kama naiona picha ya Kikwete inakuja na kataa fulani eh. Eti mwana HAS_BILLION, hii picha nani upande wa kulia wa hii picha ambayo tunaitazama? Yeah, so mswada kulinda viongozi mihiri ya dola wapita bungeni. Maalim Seif anasema vyovyote iwavyo tutashiriki uchaguzi mkuu, and that is what it is. Maalim Seif aliongea jana wakati anazungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya ACT Wazalendo wakati alipopata airtime ya kuweza kulihutubia taifa.
kulingana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hili ni gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu. Leo ni siku ya Alhamis by the way, kwa wale ambao labda huenda siku imekuwa mbali kabisa na wao kuweza kutambua ni siku gani. Siku hizi unaambiwa Tanzania tutambuagi siku, sijajua ni kwa nini, lakini iko hivyo. Gazeti la Tanzania Daima nao wanasema Maalim Seif ataja vikwazo 10 uchaguzi mkuu. Maswali tata wabunge Chadema kuhojiwa TAKUKURU. Naibu waziri ateta na madereva wa malori, especially maroli yale ambayo yamekwama mipakani mwa Tanzania na kuelekea katika nchi jirani ya Kenya. Polisi wabana ekari 100 za bangi. E bwana, polisi wabaini ekari 100 za bangi. Ekari 100 unapotea ndugu yangu. Hey, parefu eh? Yes, na hii ni shauri za takiwa, wanasema halmashauri, wameandika hichi, halmashauri zatakiwa kupima na kumilikisha ardhi. Okay. Mbowe afanyiwa upasuaji wa mguu. NEMC yatahadharisha wawekezaji ufukweni. Habari pia hii imeandikwa kwenye gazeti la Tanzania Daima. Ninaona hapa Jokate Mwegelo anaonekana kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa hili gazeti, lakini pia ninamwona kiongozi mwingine ambaye anaitwa David Mchenga anaonekana kwenye gazeti la mbele pia la Tanzania Daima. Na gazeti la Uhuru anasema CCM yazidi kunoga. Jana waliweza kupata airtime ya kuweza kukutana na mwenyekiti wa chama hicho, lakini pia Dr. Mpango kuanika bajeti bungeni siku ya leo. Simanzi baba akifariki kwa moto, mama na mtoto wabaki hoi. Da. Hii sio habari njema. TAKUKURU sasa kuwahoji wabunge wote 69 wa Chadema. Habari hii kutoka kwenye ukurasa mbele wa gazeti la Uhuru. Ninalo gazeti la Mwananchi pia, habari kubwa zaidi ambazo zimepewa kipaumbele, matumaini ya wananchi bajeti ya serikali leo. Of course leo tutakuwa tunasikiliza live pia kupitia HBTV. Jipange kuhakikisha kwamba unasikia kila ambacho kinaenda kujitokeza. Moto utawaka bungeni leo. Unaambiwa mjadala kushambuliwa kwa Mbowe, Silo amjibu Lissu, ukurasa wa 3 hivyo. Lakini pia kuna habari picha ambayo inaonyesha akibonzo hapa, tenki kubwa la maji meusi leusi, lakini pia kuna vidumu kadhaa hapa chini kama vidumu 6 7 hivi ambavyo vimekaa chini kusubiria maji kwenye hilo tenki kubwa. Sasa hapa tukichambua haraka haraka, hili tenki kubwa ni nini na hivi vidogo pia ni nini, unaweza kupata habari hii kwenye gazeti la Mwananchi. Ninalo gazeti la Mwananchi upande wa michezo, Yanga mwadui tambo kibao, nauli yaitibulia Singida United. Utamu la Liga kurejea leo usiku na Simba, hatima ya afya ya Mkude leo itatolewa. Kuna habari picha ambayo inamuonesha hapa mwanaume na mwanamke mrembo ambao wako wameshikilia na wanaonekana wako sehemu ya airport. Sijajua ni nani, lakini kubwa zaidi gazeti la Mwananchi litakupasha habari hii kwa undani. Gazeti la Mwanaspoti kwa upande wao amesema Eymael hatua na kifaa Yanga na mabosi wote wamchunia, ishu ya Molinga imeanzia upya. Miraji na Boko wapewa msara, lakini Mkude atibua mambo Simba Sports Club. Sancho bado kidogo tu Man United. Upande wa nyuma Dirdan Chelsea FC yasema Jadon Sancho anaenda Old Trafford, yani anatokea kwenye hii team na anaelekea team ya hii ni Manchester eh? Old Trafford ni uwanja Manchester United. Okay, I got this. Mwana HAS_BILLION, hizo ni habari kadhaa ambazo nimezidodosa kwenye magazeti kuanzia Mwana Sports, Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti ya Tanzania Daima, gazeti la Mtanzania, gazeti la Nipashe na gazeti la Habari Leo. Kikubwa zaidi, habari kubwa zaidi ni kwamba bajeti ya 5 ya JPM kusoma siku ya leo ndio habari kubwa zaidi ambayo nimeiona hapa, na kingine ni swala la siku ya jana kukutana kwa viongozi wa chama cha CCM. Ni habari kubwa zaidi ambazo zimeonekana karibia kwenye magazeti yote haya ambayo nimekusomea asubuhi hii leo. Mimi nikutakie uwe na wakati mwema, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Sisi tutaendelea pia kukujuza habari zingine nyingi zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.